Jamani, bado tuko kwenye zile holiday, sikukuu zinaendelea na leo tuko kwenye Karume Day. Kwa hiyo hizi style ukiziona jua kabisa ni siku ambazo watu hawajaingia mzigoni, yaani tuko mtaani, unasimama sehemu unapaki, tunazungumza. Kwa sababu ya kuzungumza yako mengi ambayo tunaweza kuyajadili na kuyazungumza. Amani iwe nawe popote ulipo. Yes, nataka tujadili kuna jambo moja ambalo walio kwenye magrupu ya Rahby update nimekwisha kulitolea ufafanuzi wa kina kabisa, na wao wameliona hilo. Nimelizungumza kwa kina hili swala ambalo limetoka kwenye hotuba ya Bwana Trump jana na ambalo limeakisi kile ambacho kinaendelea leo, kwa sababu kwa mujibu wa Donald Trump na kwa mujibu wa Marekani na washirika wake kuwa muda wa mwisho kwa Irani, muda wa mwisho wa Irani kusalimu amri, muda wa mwisho wa Irani kufungua mfereji wa Hormuz, muda wa mwisho wa Irani kukubali mazungumzo, muda wa mwisho wa Irani kuthibitisha kuwa wamekubaliana na Marekani na watakaa kwenye meza ya mazungumzo. Baada ya kile ambacho kilifahamika kama operation ya uokoaji ambayo ndani yake ilitengenezwa katika muktadha wa kuficha ficha mambo na kile ambacho kinaonekana ambacho kimedhihirika hivi sasa kuwa ilikuwa ni operation maalum ya kwenda kuchota ile urani ambayo imekwisha kurutubishwa kwenye kinu cha Isfahan. Ndio jibu limekuja. Ukisikiliza vizuri hotuba ya Trump jana, utapata majibu tu kuwa ile operation ambayo ilitajwa kuwa ilikuwa ni operation ya kumwokoa pilot wa Kimarekani haikuwa hiyo, ilikuwa ni operation maalum iliyopelekwa Irani kutaka kuiteka nyara kambi ya nyuklia au nasema kituo cha nyuklia cha Isfahan ambacho kwa mujibu wa vyanzo vya magharibi wanaamini kuwa nyuklia ya Irani iliyorutubishwa takriban kilogramu 460 au 400 imehifadhiwa kwenye eneo hilo la Isfahan. Kwa hiyo hii ilikuwa ni operation inaitwa Danganya Toto ili waweze kwenda kutimiza lengo hili. Kwa hiyo ndio maana ikapikwa picha moja ikaonyesha kama Marekani walikuwa wanakwenda kuokoa pilot wao, lakini ndani yake walikuwa wameficha vitu, kwa sababu Trump anatuthibitishia tu kuwa ndege zilizoshiriki kwenye ile operation zilikuwa takriban ndege 155. Tumia akili yako, ilikuwa inawezekana vipi kuhatarisha maisha ya marubani zaidi ya 100? Kwa sababu najua hizi ndege nyingi za Kimarekani zinaendeshwa na marubani wawili, yaani mamia. Hebu hesabu 155 ifanye hapo mara mbili upate jibu kuwa zaidi ya marubani 300 walikuwa pale kwa kwenda kuokoa maisha ya rubani mmoja. Tumia akili, unahatarisha kiasi gani, watu gani kwa ajili ya kumwokoa nani? Jibu litakuja kwako kuwa operation ilikuwa imepangwa katika mpango ule, lakini hakuna kilichofanikishwa na athari ikawa kubwa. Ukimsikiliza jana Dan Caine, bosi wa wafanyakazi wa kijeshi, wanasifu operation yao na kutaka kujaribu kuitengeneza taswira kuonekane kama kuwa ilikuwa ni operation bora sana ambayo ilifanikiwa sana kwa sababu walimuokoa mateka ambayo hawajamthibitisha, hawajamuonyesha wala hawajajulikana yuko wapi, lakini hawakutaka kuzungumzia kabisa kuwa hasara ya kile ambacho kilionekana, kwa sababu hii operation ukitazama rundo la scraper au spare zile ambazo watu wananunua spare chakavu, wangeenda Irani wangepata kilo nyingi sana za kutosha, kwa sababu ni rundo la ndege za Kimarekani ambazo zilibaki pale. Haijulikani nani alikuwa ndani, nani alikufa wakati gani na wakati upi. Sasa ukisikiliza hotuba ya Donald Trump jana, kuna kitu kimoja ambacho mimi kinazunguka kwenye kichwa changu kuwa kuna ile nadharia ambayo tumekuwa tukiizungumza duniani na watu wanaizungumza mara nyingi kuhusu ufadhili wa nchi kubwa kwa magenge ya uhalifu duniani. Mara nyingi tumekuwa tukiwaza haya magenge ambayo yanajiita yenye misimamo mikali, magenge makubwa ya jihadi, magenge makubwa ya kidini, magenge yanafadhiliwa na nani, kwa wakati gani? Licha ya Marekani, baadhi ya viongozi akiwemo Hillary Clinton kuthibitisha kuwa wao pia ni sosi ya baadhi ya makundi ambayo yanasumbua duniani ikiwemo ISIS, wakiwemo Taliban ambao kiasili yalitengenezwa na wao. Al-Qaida ni asili ya makundi ambayo yalitengenezwa na wao kwa ajili ya kujinufaisha au kufaidika na kitu fulani ambacho walikuwa wakikitaka hapo baadaye. Lakini jana nimeshangazwa, halafu nilitegemea leo mwitikio wa dunia utakuwa tofauti. Nilitegemea kuwaona viongozi wa dunia wakilizungumza hili kwa jicho la upana, Baada ya kauli ya Donald Trump kusema kuwa Marekani ilipeleka silaha ndani ya Irani, yani walitoa ufadhili wa silaha wakazipeleka ndani ya Irani ili kuwapa waandamanaji wazitumie. Lengo la silaha ni nini? Kuvuruga nchi. Wakati wa maandamano ya Januari ambayo yaliondoka na roho za watu, Irani inataja kati ya watu 3500 na kitu ndio waliuawa, ikiwataja maafisa usalama zaidi ya 550 ambao waliuawa. Lakini Irani ilisisitiza tu kuwa yale maandamano yalikuwa ya watu wenye silaha, yale maandamano yalikuwa sio maandamano. Wanataja tarehe 8, 9 na 10, wanaziunganisha katika 12 days war, kwenye ile vita ya siku 12. Alizungumza Waziri Abbas Araghchi akasema kuwa kuanzia tarehe 8, 9, 10 na 11 wanaziunganisha kuwa zilikuwa ni sehemu ya ile vita ya mwendelezo wa vita ya siku 12, kwa sababu wanasema katika siku hizo Irani ilikabiliana na vita, haikuwa imekabiliana. Yani vikosi vya usalama vya Irani vilikabiliana na watu wenye silaha ambao walikuwa na mission maalum kabisa. Sasa Donald Trump anaithibitishia dunia kuwa Marekani ilitoa silaha, ilitoa bunduki kuwapa watu ndani ya Irani ili waweze kupindua utawala. Kauli hii inapotolewa na nchi kubwa, kauli hii inapotolewa na dola kubwa ambayo inajinasibisha kuwa ni dola yenye haki, dola yenye kutetea demokrasia na dola yenye kutetea raia, inaleta maswali mengi mengi kwa mustakabali wa dunia na uwezo wa viongozi wa dunia kutafsiri mambo. Vipi kiongozi wa nchi kubwa ajisifu kwa kufanya uhalifu kwa nchi nyingine? Linaweza lisishangaze sana, kwa sababu ukisoma vyombo vya habari leo, Israel imetoa kauli ya kuambia kuwa raia wa Iran wasitumie usafiri wa treni kwa saa 12 zijazo, kwa sababu Israel inakusudia kulenga miundombinu ya kiraia, miundombinu ya kiraia ikiwemo reli za treni au treni, yani inakusudia kulenga miundombinu ya kiraia. Sasa kuna maswali ambayo yanaweza yakazunguka kwenye kichwa chako na maswali ambayo utakao unajiuliza. Mwanzo wa vita hii, kabla ya vita hii, Netanyahu na Trump walitoa hotuba mbili ambazo zilikuwa zikiwagusa watu wa Irani, yani hotuba zilizoingia kwa watu wa Irani, ambapo Donald Trump alisema kuwa tutamaliza kila kitu, nyinyi malizeni kuchukua serikali. Ukirudi kwenye maandamano ya Januari alisema kuwa msaada unakuja kwenu, sisi tuko kwa ajili yenu, sisi tunakwenda kwa ajili ya kuwakomboa nyinyi. Donald Trump alisema Marekani inapaswa itegemewe na watu wa Irani kwa ajili ya mabadiliko. Hali kadhalika Netanyahu alitoa hotuba yake kuzungumza na watu wa Irani akiwaambia kuwa sisi tumeishafanya kazi yetu, mmebaki nyinyi, ingieni barabarani mkamalize, mchukue serikali yenu, yani wakiwahamasisha raia wa ndani. Kwa hiyo kwa taswira ya mwanzo wa vita, ukitazama picha ya Netanyahu na picha ya Trump katika taswira ya awali ilikwenda kama wakombozi wa watu wa Irani, yani tafsiri ni walikuwa wanakwenda kuwakomboa watu wa Irani. Sasa ukisikiliza hotuba ya Netanyahu au ukisikia andiko lililotolewa na Israeli kuwa raia wa Irani sasa wasitumie treni kwa sababu mashambulizi yataenda kwenye miundombinu ambayo karibu siku 3, 4, 5 zimepita, Israeli imefanya mashambulizi mengi kwenye viwanda vya dawa, imefanya mashambulizi mpaka kwenye misikiti, imefanya mashambulizi mpaka kwenye yani vyuo vikuu, amefanya mashambulizi kwenye maeneo ya kiraia kwa kiwango kikubwa. Sambamba na Marekani na hotuba ya Donald Trump ambayo jana imesema wazi kabisa kuwa anakusudia kulenga madaraja, anakusudia kulenga miundombinu ya umeme ambayo ni moja kwa moja inaenda kugusa kwenye maisha ya kawaida ya raia wa Irani. Sasa swali ambalo raia wa Irani wa kawaida wanatakiwa kujiuliza au tunaopaswa kujiuliza kuwa hizi nchi ambazo zime publish Irani kwenye dunia kuwa ni nchi ovu sana, ni nchi ambayo haistahili, ni nchi inayofadhili ugaidi, ni nchi ambayo inaua sana raia wake, ni nchi ambayo haiwatendei haki raia wake. Leo hii wale raia ambao walikuwa wamejinasibisha kuwa wao wanakwenda kwa ajili yao, leo hii wao ndio wanawatisha moja kwa moja tu kuwa sisi tunakuja kuharibu kile mnachotumia nyinyi, kwa sababu unapopiga hospitali, unapopiga shule, unapopiga vyuo vikuu, unapopiga masuala ya umeme, unapopiga treni, ni moja kwa moja umegusa kwenye maisha ya kawaida ya raia hao. Sasa hawa waliokuwa wakijinasibu wanakwenda kuwakomboa hawa raia, mbona sasa wao wamekuwa tishio kwa hao raia? Kwa sababu kipi? Walishindwa kuitikia wito wao. Trump anatishia kuathiri miundombinu ya kawaida na kuirudisha nchi kwenye zama za mawe, na dunia imekaa kimya, haiulizi chochote anachokizungumza rais kama huyu. Yani rais anajisifu kwa kupeleka silaha kwenye nchi nyingine, lakini anajisifu kuwa anataka kuisambaza nchi nyingine katika muktadha ule ule wa mkataba wa dunia kuwa Uhalifu wa kivita. Lakini sasa unakaa unajiuliza kuwa haya yote yanatoka wapi? Yaani kuwa hili linatoka wapi, kwa wakati gani inakuwa hivi? Kwa hiyo unakaa unajiuliza kuwa maswali mengi yanatoka kuwa nini hiki ambacho kinaelekea huku, au tunatoka wapi kwenda wapi kufikia hapa? Mbona haya maswali yanakuwa ni magumu sana katika ulimwengu huu jamani? Hiki ambacho kinataka kuendelea au hiki ambacho kinaendelea duniani kinaleta maswali mengi sana. Sasa nchi ambayo imetafsirika kuwa ni wahalifu, nchi ambayo imetafsirika kuwa inatenda hovyo, nchi ambayo imeumiza raia wake, ndio inayotoa kauli kuambia zile nchi ambazo zinataka kuharibu miundombinu ya kiraia kuwa mkigusa miundombinu ya raia wetu tutawashughulikia. Yaani upepo umegeuka up and down. Wale waliokuwa wakishutumiwa ndio wanawalinda, wale waliokuwa wanajifanya wanawalinda ndio wanaoshutumiwa. Nadhani upepo umegeuka kwa staili hiyo, kuwa iko hivyo kuwa hivi sasa Irani inatangaza kuwa mkigusa miundombinu ya raia tutawashughulikia, wakati wa Marekani na Israeli wanatangaza kuwa wanashambulia miundombinu ya raia waliodai kuwa walikuwa wanawatetea. Lakini cha ajabu kuwa Marekani, Israeli sasa wanajisifu katika vita ya uharibifu, kuharibu miundombinu, kushambulia hospitali, kushambulia madaraja, kushambulia, yani ndiyo vita ambayo wanajisifu nayo kuwa tunachokiharibu ndani ya Irani, wakati jeshi la Irani linajisifu kwa kuangusha ndege za Kimarekani, kwa kuwazuia Marekani kuingia, kwa kushambulia maslahi ya kijeshi ya Marekani, kwa kuwakimbiza askari wa Marekani kwenye kambi za kijeshi zote zilizopo Mashariki ya Kati, yani kuwa vita ya kimkakati. Nadhani upepo ulitakiwa uwe up and down kwa hali ilivyo, uwezo na nguvu ya Marekani na Israeli na nguvu ya Irani kuanzia mwanzo. Nadhani tulitegemea kuwa haya ambayo tunayoyazungumza yalitakiwa tuyazungumze kinyume, yani ilitakiwa kuona kuwa rafu kubwa zinachezwa na Irani kucheza nje ya mchezo. Yani Irani wangetuonyesha kuwa sasa wao ndio wanacheza rafu, kwa sababu hawaumudu mchezo wa kawaida kwa sababu ya ukubwa wa nguvu ambayo wanapambana nayo. Lakini tunachokiona ni kinyume, kuwa wale wenye nguvu ambao hasa ndio walipaswa kutuonyesha mchezo wa kiungwana, wacheze kwenye uwanja uliotulia bila kucheza rafu, wao ndio wanatuthibitishia kuwa sasa wao ndio wanaongoza kwa kucheza rafu. Hii matokeo yake ni nini? Au hii inakupa majibu gani? Majibu ni kuwa tu kuwa no way, kama haieleweki hii mechi tutaipata au hatuipati. Sasa muda unakwenda mwishoni kwa kile ambacho Donald Trump alikitoa, lakini nimeona kuwa baadhi wanasema kuwa Irani inatakiwa si tu kutekeleza kufungua Hormuz, inatakiwa hata kuonyesha ishara tu kuwa okay, tutakuja kuzungumza. Yani wakifanya tu vile Trump ataahirisha. Yani niliwaambia jana na juzi kuwa amelitengeneza sababu, halafu anaitafutia sababu ya kujitoa kwenye sababu ya uwajibikaji. Kwa hiyo tayari tunajua kuwa kitakuja kitu ambacho kitawajibika katika kipindi hiki, kuwa ambacho kitatuletea maswali ambayo hatuna majibu nayo. Kwa hiyo haya maswali ambayo hatuna majibu nayo ndio haya maswali ambayo sasa hivi ninakuuliza, au haya maswali ninayokuletea hivi sasa. Jamani, na washukuru sana na asanteni, na tutakuja kuzungumza mara nyingine pale taarifa zitapojiri na zitapokuja kufanyika update nyingine hapo, lakini tusubiri muda wa mwisho ambao Donald Trump ameutoa kwa Irani utakuwaje. Haya, muda utatupa majibu inshallah mara nyingine tena. Asanteni.